Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema tena ya leo ambayo ametupa kuweza kuwa pamoja kujifunza maneno yake ya uzima. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu umetubariki kwa baraka zote za mwilini na za rohoni katika Kristo Yesu, amen. Tunapenda kuchukua tena nafasi hii kwa ajili ya kujifunza maneno ya uzima ya Mungu. Na katika maisha ya kila siku ambayo tunaishi, mimi ninaamini na nimekuwa nikifuatilia, nikisoma na nikiangalia kwa makini sana, maisha yetu yameunganishwa na Kristo Yesu. Lakini mafanikio yetu yanatokana na sisi wenyewe. Uwezo wetu sisi wa kuamua, kuangalia vitu, kujua vitu ndio unaleta matokeo kwenye maisha yetu. Kipindi kilichopita tuliongea swala la mtu ni nani au mtu anaweza kufanyaje kufanikiwa katika maisha yake. Tukagundua kwamba mtu aliye na mafanikio makubwa kwa maana ya kuonekana na mtu mwenye mafanikio madogo kwa maana ya kuonekana yanaamuliwa na maamuzi ya huyu mtu kwenye kichwa chake. Serikali yake ya kichwa ndio inaamua huyu mtu afanikiwe au huyu mtu asifanikiwe. Na ikawa ni maombi yangu na bado ni maombi yangu hata leo kwamba hebu badilisha mtazamo wako, badilisha fikra zako, badilisha mawazo yako, badilisha ndoto zako. Kama ndoto ambazo uliota hazitokei, hebu badilisha ndoto zako. Ota ndoto ambazo zitatokea. Ota ndoto ambazo unaona zinaenda kutokea. Kwa mfano, katika maisha ya kila siku nimekutana na watu kadha kadha. Mtu anafanya kazi mahali analipwa 350,000 tu, lakini akaamua kwamba nataka nijenge nyumba yangu ya familia rumu 5 au rumu 4. Nimekutana na zaidi ya watu 5, 6, 7, 8 wamefanya project kubwa, wamejenga, wamemaliza, wamehamia na familia yao wako very comfortable. Kwa hiyo sasa, lakini baada ya kumaliza ile nyumba moja, ile ile hali aliyopitia kujenga ile nyumba moja, hajakuwa tena tayari kujenga nyumba ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano. Ameridhika kwamba tayari nimefanya hii project hapa imeisha basi. Lakini ile nguvu imetoka wapi? Ile neema ilitoka wapi? Ni baada ya yeye kufanya maamuzi kwamba sitakaa kwenye nyumba ya kupanga tena, sitakaa kwenye nyumba ya standard hii tena, nataka nyumba ya standard hii hapa. Yalitokea. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya uumbaji, nguvu ya Mungu ndani mwetu ina uwezo wa kuumba na kutengeneza mambo yakatokea. Leo natamani tusome katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13 mpaka 16 kwamba sisi ni chumvi, sisi ni nuru. Sasa kama sisi ni chumvi au sisi ni nuru, lazima tuangaze kwa wengine, lazima tuwe kielelezo. Tunakuwaje kielelezo? Kwa kuyaishi maisha yale ambayo yanaleta hali njema na habari njema kwa wale ambao wametuzunguka. Biblia inaposema kwamba sisi ni chumvi, katika Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13, Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Sisi ni chumvi ya dunia. Ili tuweze kuwa chumvi, lazima kweli ya Mungu iwe ndani mwetu. Ili tuweze kuwa chumvi, lazima maarifa ya kimungu yajae ndani mwetu. Lakini tunakueleza nini? Sisi ni chumvi ya dunia. Lakini angalia aina ya chumvi ambayo tumeitwa kuwa. Anasema chumvi ikiharibika yafaa nini? Kwa maana hiyo, sisi maisha ya binadamu yoyote ambaye hayana kweli ya Mungu, hayana uzima wa Mungu, hayana ushirika na Mungu, ni maisha ya mwanadamu anayeishi ambaye hawezi kuleta chachu njema kwa wale wanaomzunguka. Lakini maisha ya mwanadamu ambaye kweli ya Mungu iko ndani mwake, maarifa ya Mungu iko ndani mwake, huyu mwanadamu ataleta ladha kwenye maisha yake na maisha yanayomzunguka. Watu wengi mnajua kazi ya chumvi ni nini. Kazi ya chumvi ni kubwa sana. Zamani chumvi ilikuwa inatumika kwa ajili ya kufanya vitu visiharibike, hata mpaka sasa hivi. Lakini chumvi inawekwa kwenye chakula kwa ajili ya kuleta ladha katika viungo vya chakula ili kuleta ladha. Kwa maana hiyo, maisha yako wewe kama yana ladha njema, yanalinda maisha ya watu wengine yasiharibike, lazima Mungu atakubarikia na lazima Mungu atakuonekania.
Lakini Biblia inasema katika Mathayo mlango wa 5 mstari wa 14, inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Sisi ni nuru ya ulimwengu na nuru yetu imewekwa ili iangaze, iko juu ya mlima. Anasema mji hauwezi kufichwa kama umejengwa juu ya mlima. Sasa sisi ni nuru, tunaangaza nini? Tunamulika nini? Tunatoa watu wangapi kwenye giza ili kumwelekea Kristo Yesu? Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, anawaambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kama ni nuru yanafaa waangaze. Yaani anasema nyie ni mji ambao uko juu ya mlima, hauwezi kufichika. Na ndivyo tulivyo katika maisha yetu. Umekuwa mwanga kiasi gani? Umekuwa chumvi kiasi gani? Wewe ni mji uliojengwa juu ya mlima, watu wengi wanakuona. Umejengwa katika Kristo Yesu. Watu wanapokuangalia wanafurahia ujenzi uliojengwa kwao, wanafurahia maisha yako ya kila siku. Lakini je, wewe ni baraka kwa wale wanaokuzunguka? Sababu kama ni mji uko juu ya mlima, huo mji ambao umejengwa juu ya mlima ni umejengwa nyumba za matofali, nyumba za udongo, nyumba za makuti, nyumba za msonge. Ni nyumba gani zimejengwa? Na kile kilichojengwa katika mji ambao uko juu ya mlima kinaonekana. Kwa hiyo maisha yako vile ambavyo umeamua kujijenga, waliokuzunguka wanakuona, kwa sababu tayari wewe ni kielelezo, wewe tayari ni chumvi, wewe tayari ni nuru, wewe tayari ni mji uliojengwa juu ya mlima. Kwa hiyo ninatamani na ni maombi yangu siku ya leo, Mungu abadilishe fikra zako, Mungu abadilishe moyo wako na mawazo yako, yamwendee yeye kwanza. Yakishamwendea yeye, akupe lugha mpya, akupe wimbo mpya, akupe muundo mpya, akupe muonekano mpya, akupe kustawi tofauti na vile ulivyokuwa. Uwe baraka, uwe mwanga, uwe chumvi, uwe mji uliojengwa vema, ili kila mtu atamani kwenda kwenye huo mji na kukaa na kupata mapumziko. Lakini pia katika mstari wa 15 Biblia inasema mwanga, sisi ni light, ni mwanga. Huwezi weka chini ya kikao, taa yako imeshawaka. Lazima mwanga au mwanga unaotokea katika maisha yako watu wote waweze kuuona, na wakiuona waufurahie, na wakifurahia waweze kusaidika na ule mwanga. Huwezi kuwa mwanga alafu umewekwa chini ya bakuli au chini ya kitu fulani. Anasema wala watu, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji huwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Mstari wa 16, Mathayo 5:15 anasema wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Kwa sisi tukishafanyika nuru, tumeshampokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaangaza, na ule mwanga wetu hatuwezi kuuficha, unaonekana na watu wa nyumbani mwetu, unaonekana na watu wa nchi yetu, unaonekana na watu wa ulimwenguni kote kwamba sisi ni mwanga na inatakiwa tuwaangaze wengine. Tunawaangaza wengine namna gani? Kwa kuwafundisha kweli neno la Mungu, kwa kuwabarikia, kwa kuwapenda, kwa kuwatakia heri yaliyo mema, kwa kuwabariki, kwa kuwafundisha yale ambayo ni ya kimungu, kwa kuwafundisha kama ni biashara, kwa kuwafundisha kazi, kwa kuwafundisha namna ya kuishi maisha ya ushindi, kwa kuwafundisha namna ya kuishi maisha ya furaha, ambayo yote yanatokana na neno la kweli la Mungu. Haya yote yanatokana na wao kujifunza Kristo alivyo. Kwa hiyo katika maisha yetu ambayo Mungu ametupa kuyaishi, lazima tufike mahali tugundue kwamba sisi kama watu ambao Mungu ametubariki ili tuweze kuwa mwanga. Anasema katika mstari wa 16, Mathayo 5:16, anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo maisha yetu ya kila siku yamejawa na ushindi. Lakini ushindi huo hauji bure. Anasema sisi ni nuru iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema. Matendo yetu mema yanaonekanaje? Matendo yetu mema yana reflect kitu gani? Lazima matendo yetu mema yajawe na kweli neno la Mungu. Hakuna matendo mema ya kwenda kwa Almanzira, hakuna matendo mema ya kuwa msanii msanii, hakuna matendo mema ya kuigiza, hakuna matendo mema ya kujiwekea watu wanasema ni kama uchawa. Sasa yaani huwezi kujipendekeza kwa watu kuwa na matendo mema, ila kanuni ya kimungu inasema kwamba ukijifunza neno la Mungu linavyotakiwa, ukiifahamu hiyo kweli, hiyo kweli itakuweka huru, na ukiwa mtu huru, matendo yako mema yataonekana, mwanga wako utaonekana, ushindi wako utaonekana, nuru yako itaonekana, na watu wataijilia. Watu wa manyumbani kwako watakujilia, watu wa familia yako watakujilia, na watabarikiwa na watapata neema zaidi, kwa sababu wewe umeamua kuwa mwanga, umeamua kuwa nuru, umeamua kuwa chumvi, na mwanga na matendo yako mema yanaambatana na wewe. Maisha ya watu wengi sana yamefeli kwa sababu hawako tayari kuwa watu wema, hawako tayari kupenda wengine, hawako tayari kubariki wengine, hawako tayari kuona wengine wamefanikiwa wakawaambia wao, ongera, safi, umefanya vizuri. Hata mtu anavaa vizuri tu kumsifia inakuuma. Kwa nini? Hiyo sio injili tulioitiwa. Mtu amependeza, ambaye umependeza, ongera, safi, umebarikiwa na Bwana, umeonekana vizuri. Mtie moyo anayekuzunguka, mtakie mema, mtakie baraka, na wengine wengi watakutia moyo, watakutakia baraka. Lakini hata kama utii baraka, hata kama hawakutii moyo wala hawakusemeshi maneno yaliyo mema, wewe jua Bwana Yesu amekubariki, Bwana Yesu anakupenda, Bwana Yesu ana mpango mzuri na maisha yako. Badilika wewe kumwelekea yeye, kumpenda yeye na kumwishia yeye. Amen. Mungu awabariki sana hadi kipindi kijacho.